Binyata neja.
Alo.
Obio. Sogea huko nyuma. Sogea kwa majengo twende huko leo. Sogea huko. Saka pale. Saka mbele nyie toka pale.
Hapa huko.
Wewe.
Huko.
Wewe bakilia hapo.
Rudia wewe, rudia.
Unaweza kashuka na wewe.
Hamwezi mwe.
Samahani kidogo, samahani kidogo.
Watakuachia pale. Aje sasa hapo, aje. Aje. Pita nyuma.
Chukua vitenge.
Bawili wanashuka, bawili wanashuka. Shuka pole pole nayo. Shuka, shuka, shuka. Shuka, shuka. Sasa. Sema sio shimo. Ndio shimo kubwa yote.
Unaona mahesabu tunayoyapiga, si ndio hayo?
Unaweza kuambia sasa ni kubwa ya kwanza.
Niko nasema ina
Subiri familia inakuja. Kiumbe toka mbele, familia ipite.
Kamera unaenda mbele yake, kamera kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kwanza tunatangulia shukrani kwa wote ambao wamejitoa ili kuja kumsindikiza mama huyu katika nyumba yake ambayo atakayesubiria parapanda.
Kwa hiyo ibada yetu inaendelea. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo
Mafuta kuna
na mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiishi vitu vyote viwe chini yake. Amen.
Amen.
Tunaalika wachungaji na baada ya wachungaji viongozi wa vijiji, baadaye familia. Ikiwa wapo waje haraka sana watie udongo.
Mapastori,
Wachungaji waliopo hapa waje watie udongo,
Reverend,
wawe walimu wa makanisa mahali wawe nani,
ile kamera iko karibu yako.
Ah, baba, sawa sawa.
familia ikiwa wapo waje watie.
Sorry ya pesa.
Okay.
Ikiwa imeisha tuweke udongo.
Fanya kazi huko.
Jembe jembe. Namo. Ndio baba yangu.
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na hapa tumekuja kumstiri mwili wa mama yetu Mlasi Sungura ambaye alifariki hapo jana. Familia ina majonzi makubwa sana kwa kitu ambacho kilichowakuta kwa msiba huu wa watu watatu, mama, mtoto na mjukuu walifariki hapo juzi na juzi yake kwenye ajali ya meli kwenye ziwa la Tanganyika. Pia mama naye alifariki hapo jana kwa hospital hapa kwa nyumbani Nyarugusu. Kwa hiyo Sadi TV imetoa mkono wa pole kwa familia iliyokumbwa na msiba huu. Pia Mungu ametoa na Mungu ametoa. Ulikuwa nami J4G, kijana mahiri Tanzania, nikiwa nikikuletea baada yote ya mazishi mwanzo mwisho. Tukutane wakati mwingine.